Tuangazie masuala mengine ambako serikali imehakikishia Wakenya na wageni kuwa imeweka mikakati ya kukabiliana na dharura ya Ebola iwapo itatokea, huku ikisisitiza kuwa hakuna kisa cha virusi hivyo kilichoripotiwa nchini kwa sasa. Akizungumza katika kongamano la mwaka la chama cha wahudumu wa hoteli nchini lililofanyika katika hoteli ya Diamond mjini Malindi, katibu mkuu wa utalii Julius Bitok alisema kuwa taarifa iliyotolewa ama alisema kuwa taarifa zinazodai kuwa kuna visa vya Ebola nchini si za kweli. Aidha, alielezea kuwa serikali inaendelea kuweka hatua na mikakati ya kujiandaa kukabiliana na ugonjwa huo iwapo utajitokeza ili kuhakikisha usalama wa wananchi na wageni.
Thank you.
No reason why we should be talking about Ebola, which is not here. So even the media people, I want to call upon you. Let us not misreport or misrepresent facts. There is no Ebola in Kenya. Tourists from all over the world can come confidently, enjoy themselves. The place is very safe. We are doing everything possible to ensure that our beaches are okay, our safari is okay, everybody is safe.
As you have been told clearly, there is no Ebola in Kenya, but it's good to prepare for in case. Maybe the way it was brought to the people was the wrong way, but it could be a good thing. Look at it a little bit in deeper and also advise. You have also some ideas, so you need to talk to Mheshimiwa, to talk to the PS, if there is anything you want, and don't just kill the country by rumors.